Habari, karibu kwenye darasa la leo kuhusu aina za ufadhili ambapo tutazingatia ufadhili usio wa kulipwa. Jina langu ni Sally Rotich na mimi ni mkufunzi Somo Africa. Katika somo letu la leo tutajifunza kuhusu kwanza, ufadhili usio wa kulipwa au kurejeshwa. Na pili, ni aina gani ya ufadhili usio wa kulipwa au kurejeshwa inayofaa zaidi kwa biashara yako. Ufadhili usio wa kulipwa ni nini? Hii ni aina ya ufadhili ambayo haihitaji kulipwa. Kwa mfano, ruzuku, yani grants. Kutana na Greg. Greg ni mwanzilishi wa City Shamba, biashara inayounda bustani wima za nyumbani ambazo zinafaa kwa nafasi ndogo. Ili kufikia familia zaidi katika jamii yake, makazi yasiyo rasmi jijini Nairobi, anahitaji kutoa bustani zake kwa malipo ya chini. Anataka kufikia nyumba 1,000 katika kijiji chake cha kipato ya chini. Kwa kuwa atalipwa asilimia 50 tu ya gharama za kutoa bidhaa hizi, anatafuta fedha zisizoweza kulipwa ili kufadhili asilimia 50 iliyobaki. Ili Greg asirejeshe mtaji anaotumia kutengeneza bustani hizi za bei ya chini, anataka kuomba ruzuku. Ruzuku ni mtaji ambao hutakiwi kulipa. Inafaa kwa aina yoyote ya shirika, lakini upendeleo mwingi ni kwa mashirika yasiyo ya serikali, yani NGOs. Tumefika mwisho wa somo la aina za ufadhili ambapo tuliangazia ufadhili usio wa kulipwa au kurejeshwa. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, yaache hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Tafadhali kumbuka kupenda video hii, kushiriki na kujiunga na chaneli yetu ya DigiSomo.